Sikia kimeumana na mambo tafarani Young Africans ndio hiki sasa. Mimi nikukumbushe tu wewe mdau ambaye bado hujajiunga nasi, basi familia yetu sisi inakujali na kukubali wewe ambaye unatusapoti na kufuatilia taarifa zetu kila siku hapa. Nasi kazi yetu ni kukuletea wewe habari zote za kimichezo, burudani pamoja na kandanda ambazo zinaendelea hapa kila siku kupitia chaneli yako hii pendwa. Sasa wewe cha kufanya ni kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari pamoja na matukio yote ambayo yanazidi kutrendi hapa kila siku. Sasa kubwa ambalo limezidi kuzungumzwa na kujadiliwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na swala la Haji Sunday Manara, Ali Kamwe, Engineer Hersi na timu ya Yanga kiujumla. Manara tangia amerejea klabuni Young Africans kumekuwa na mizozano mingi sana katika namna moja na namna nyingine, kwani tunajua kibinadamu nafasi yoyote ile ya kazi inapoweza kuondoka basi hapakosi fitina, chuki pamoja na marumbano, na hivi ndivyo ambavyo Yanga sasa hivi inatokea. Klabu ya Yanga imekuwa ikipitia skendo hizi za Haji Sunday Manara pamoja na Ali Kamwe kama kuleteana ubabe wa kuvimbiana hivi katika namna moja ama namna nyingine, kwani Haji Manara tunajua alikuwa ni msemaji pale na aliweza kuwa na power kubwa, nikimaanisha influence kubwa sana, kwa sababu influence yake imesaidia na imepelekea kabisa Yanga kuweza kusogea kwa hatua fulani, hasa kwa upande wa hamasa kwa mashabiki. Lakini kwa upande wa Ali Kamwe tunaona naye anaendelea kuifanya Yanga izidi kung'ara kila siku, kwani usemaji wake pale Young Africans una mchango kwa asilimia kubwa sana. Mivutano iliyokuwepo ni kwamba kila mmoja amekuwa akiwania nafasi ile ya usemaji kwa muda wake, na tunajua japokuwa Manara yeye anasema hana time ya kuvutana, anasubiri kile kitakachozungumzwa na uongozi pamoja na bodi ya Young Africans kwa ujumla, lakini bado inaonekana za chini chini kwamba jamaa wetu huyu ama kaka yetu Haji Sunday Manara ana ile shauku ya kutaka kurejea kwenye nafasi yake husika ya usemaji na uzungumzaji wa hapo klabuni Young Africans. Na haya yote yameweza kutajwa na kujadiliwa kwenye majukwaa ya mitandao ya Facebook pamoja na Instagram kwa mashabiki na upande wa page zote za kisports. Unaweza ukakutana nazo hizi na ukashangaa kwamba imekuwaje tena bwana, mambo yamekuwa hivi, lakini hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo ambavyo inazidi kuendelea na kutrend kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, IG, Facebook pamoja na sehemu nyingine zote. Kikubwa ni kwamba wewe kama mshabiki unaweza pia kutoa maoni yako, kwani hii ni sehemu huru kabisa unaoruhusiwa kuweza kudondosha komenti yako chini, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii kwa wadau mbalimbali, nao pia wapate kujionea habari hizi za kimichezo na kujivunia vile ambavyo soka la nyumbani linazidi kupiga hatua na kuzidi kusonga mbele kifaida zaidi na katika upande mzuri wa mafanikio zaidi ya kisoka la hapa Tanzania na viunga vyake vyote kwa ujumla wake.